Let's do this.
Tafakari ya safari.
Wasa umefika basi kuweza kusikia hakika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea siku hii ya leo.
Tafakari ya safari
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi.
Na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Wow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. God is good and all the time God is good. Nikurudishe nyuma kidogo na nikuambie sababu moja mbona wakati mmoja hata baada ya kuokoka sikukaa sana, nika backslide, nikarudi nyuma. Na cha ajabu ni kwamba kanisa ilichangia, na nishawahi kuambia, lakini kwa sababu ya neno ambalo Mwenyezi Mungu anatupa asubuhi ya leo, itakuwa muhimu nikupe tu, kwa sababu niliokoka kwa crusade. Kwanza kabisa niliokokea kwa crusade kabla ku backslide, alafu bado Mwenyezi Mungu akaniandama, bado nikarudi katika nyumba ya Bwana. Lakini nilipookoka, na kwa sababu nilikuwa napenda uigizaji, nilipelekwa kanisa fulani, niruhusu nisitaje kanisa, lakini nilipelekwa kanisa fulani, tukawa tunaigiza pale, na role yangu moja ilikuwa jamaa moja ambao pia alikuwa lover boy kiasi. So nilikuwa na mrembo. Hiyo ni katika sasa hiyo play ambayo tunacheza, huo mchezo wa kuigiza pale. Lakini tukakuwa katika njia panda, tulikuwa tunatafuta namna hiyo script itakavyoenda, na nikaulizwa na kiongozi pale, huyu mrembo wa pili ambaye ni muhusika mkuu, ambaye wawili walikuwa wananipigania. Bwana asifiwe. Sasa proposal ilikuwa ama swali ilikuwa tufanye nini na huyu mmoja ndio play iende vizuri. Na mimi katika uigizaji wangu ama pengine tajriba nilionayo katika uigizaji, nikapendekeza kwamba wacha huyu mrembo, ilikuwa ni either afe ama au kitu kama hicho. Tulikuwa bado watoto pia, bado wachanga. So huyo mrembo aka catch feelings, mbona nataka yeye afe kwa hiyo play, aka catch feelings. Ikaleta shida pale kanisani na ikawa kwamba Amani imesemekana asionekane kanisani tena, anapiganisha warembo, anapiganisha watoto wa kike. Nilikuwa discouraged sana, nikajiuliza sasa kama hapa kanisani ndipo mahali ambapo napaswa kwenda na kukua kiroho, wananijaji na kuniambia nisionekane kanisani tena, basi kuna haja gani ya kwenda? Kuna haja gani ya kuwa Mkristo? Kuna haja gani ya kwenda? Yani nikawa nimekacha hata mimi sasa, akasema hii story na ikae. So uongozi pale kanisani ulichangia kabisa kwa mimi kutoenda kanisani. Na ni swali ambalo nataka kukuuliza asubuhi ya leo. Wewe hapo ulipo, unachangia kwa kusupport kazi ya Mungu ama unachangia kwa kuvuruga kazi ya Mungu? Na nikisema kazi ya Mungu, nataka kabisa ujiondoe kwa ile taswira ya kwamba kazi ya Mungu ni pale kanisani, kazi ya Mungu ni pale kwenye madhabahu, kazi ya Mungu ni wakati ambapo ama mtumishi wa Mungu ni yule ambaye yuko na kola hapa na amevaa kanzu yake white ama grey ama black. Okay? Nikisema kazi ya Mungu, tafadhali jiondoe pale kwa kufikiria kwamba kazi ya Mungu ni kuitwa na title fulani, ni kuitwa na pastor, ni kuitwa bishop, ni kuitwa reverend, okay, kupata position pale kanisani. Nikisema kazi ya Mungu, nataka ufahamu kwamba kazi ya Mungu haijafungiwa katika kuta fulani, katika jengo fulani. Kazi ya Mungu iko zaidi ya zile kuta na yale majengo. Na nimekuja hata nikitafakari neno la Bwana kufahamu kwamba watumishi wa Mungu sio wale tu ambao wamepewa titles, wamepewa bishop, wamepewa title reverend, wamepewa title pastor. Siku hizi hata tunaongeza kabisa kulingana na kisomo, doctor, sijui ni pastor, reverend, hiyo yote inaongezeka. Nataka leo nikukumbushe kwamba hayo sio majina ambayo yanaashiria tu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wala huhitaji hizo titles wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Sometimes inakuja na uzito. Nataka kuwa pastor, wacha nifungue kanisa mbili tatu, niitwe bishop, nionekane nimemtumikia Mwenyezi Mungu. La hasha. Na nauliza, kwa hivyo wewe unachangia katika kusupport kazi ya Mungu ama unatumia title zako kuvuruga kazi ya Mungu? Maanake inawezekana kwamba wewe ni pastor lakini unavuruga kazi ya Mungu. Inawezekana kwamba wewe ni bishop lakini unavuruga kazi ya Mungu. Inawezekana kwamba wewe ni reverend lakini unavuruga kazi ya Mungu. Wewe ni worship leader lakini unavuruga kazi ya Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 kuanzia pale 1, Petro na Yohana walipokuwa bado wanawahutubia watu, makuhani, underline makuhani, na mkuu wa walinzi wa hekalu, hawa ni watu wako na titles zao, pamoja na Masadukayo walifika. Walikasirika sana, maana hao mitume walikuwa wanawahubiria watu kwamba Yesu alifufuka, jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba wafu watafufuka. Basi waliwatia watu nguvuni, na kwa kuwa usiku ulikuwa umekaribia, wakawaweka chini ya ulinzi mpaka kesho yake. Kina nani waliwatia watu nguvuni? Makuhani. Nani mwingine? Mkuu wa walinzi wa hekalu pamoja na Masadukayo. So waliwatia kina Petro nguvuni, wakaweka chini ya ulinzi mpaka kesho yake asubuhi. Lakini wengi kati ya wale waliosikia ujumbe wao waliamini, na idadi ya waumini ikawa imefika karibu wanaume 5,000. Kesho yake viongozi wa Wayahudi, nani? Viongozi wa Wayahudi, wazee na walimu wa sheria walikusanyika pamoja huko Yerusalemu. Hawa wote ni watu ambao wanahudumu katika maswala ya sheria za Mungu, ya hekalu, mambo ya Mungu. Katika mtazamo wetu pengine tutasema ni watumishi pale kanisani. Walikutana pamoja na Anasi kuhani mkuu na Kayafa, Yohana, Alexander na wengine waliokuwa na ukoo wa kuhani mkuu. Unaweza kuona kwamba ni watumishi toka zamani, mpaka kuna ukoo wao, wametoka katika ukoo wa uongozi mle ndani. Okay? Waliposimamisha mitume mbele yao, waliwauliza, ninyi mmefanya jambo hili kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Hapo Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akawaambia viongozi na wazee wa watu. Kwa hivyo walikuwa ni viongozi na walikuwa ni wazee. Ikiwa mnatuuliza leo juu ya kile kitendo chema alichofanyiwa yule mtu aliyekuwa kiwete na jinsi alivyopata kuwa mzima, basi nyinyi na watu wote wa Israeli mnapaswa kujua kwamba mtu huyu anasimama mbele yenu leo mzima kabisa kwa nguvu ya jina lake Yesu wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Huyu ndiye ambaye maandiko matakatifu yanasema, jiwe mlilokataa nyinyi waashi sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Kwamba wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hawakupenda jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa. Hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Sasa sikiliza. Hao wazee wa baraza wakiwa wanajua kwamba Petro na Yohana walikuwa watu wasio na kisomo, hawakuwa wamesoma. Petro hakuwa amesoma, Yohana hakuwa amesoma, watu wasio na kisomo wala elimu yoyote. Walishangaa juu ya jinsi walivyosema kwa uhodari, wakatambua kwamba walikuwa wamejiunga na Yesu. Lakini walipomwona yule mtu aliyeponywa amesimama pamoja nao, hawakuweza kusema kitu. Hao waliwaamuru watoke nje ya baraza, nao wabaki ndani wakizungumza kwa faragha. Wakaulizana, tufanye nini na watu hawa?
Kila mtu anaishi Yerusalemu anajua kwamba muujiza huu wa ajabu umefanyika, ndio, nasi hatuwezi kukana jambo hilo, lakini ili tupate kuzuia jambo hili lisienee zaidi kati ya watu, tuwaonye wasiongee na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakawaita tena ndani na wakawaonya wasiongee tena hadharani wala kufundisha kwa jina la Yesu. Lakini Petro na Yohana wakajibu, amueni nyinyi wenyewe kama ni sawa mbele ya Mungu kuwatii nyinyi kuliko kumtii Mungu. Kwa maana hatuwezi kuacha kusema juu ya mambo yale tuliyoyaona na kuyasikia. Basi hao wazee wa baraza wakawaonya kwa ukali zaidi, alafu wakawaacha huru. Hawakuweza kuwapa adhabu kwa sababu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa sababu ya tukio hilo. Huyo mtu aliyeponywa alikuwa na umri wa miaka zaidi ya 40. So ni mtu ambaye ni mtu mzima, anajulikana, anafahamika, yeye na ulemavu wake. Wale ambao walikuwa wanapinga kina Petro na Yohana ni wale ambao wanajulikana kama viongozi wa dini, ni wale ambao wanajulikana kama viongozi katika hekalu, ni wale ambao wako na mamlaka, wako na cheo, wako na ushawishi mkubwa, ni Mafarisayo, ni walimu wa sheria, ni viongozi katika hekalu. Lakini they are the same people ambao walikuwa wana frustrate kina Yohana na Petro. Ndio, Yohana na Petro hawakuwa na elimu, lakini walikuwa wanatembea na Yesu. Walikuwa wametembea na Yesu. Hawakuwa na experience nyingine ya pengine kuhudumu hekaluni na kuwa viongozi hekaluni, lakini walikuwa wametembea na Yesu, na Yesu akawa anafanya kazi ndani yao, Roho Mtakatifu akawa anafanya kazi ndani yao. Na leo ndiposa nataka kukuuliza hili swali, unahudumu kanisani, uko na title kanisani, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe sijui ni reverend, wewe sijui ni nani. Umejiweka katika hali ambayo huoni watu wengine wakiweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, huoni watu wengine wakiweza kutumika na Roho Mtakatifu. Unajiona kwa kuwa umevaa kola peke yake, wewe ndio uko na sei katika mambo ya Mungu, kwamba sisi hatujasomea theology, kwamba sisi hatujaenda shuleni, kwamba sisi hatujamaliza form 4, kwamba sisi hatujamaliza university, kwamba sisi hatuja umeona watu wengine kana kwamba hawawezi kuitwa watumishi wa Mungu, lakini wewe mwenye title ndiye mtumishi wa Mungu. Basi kazi iko huku nje. Kazi iko huku nje. Mahali ambapo kina Petero walikuwa wanatembea, kazi iko huku nje. Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi huku nje akiwatumia kina Petro, na wengi waliamini. Zaidi ya wanaume 5,000 wakawa wamempokea Kristo, hatujahesabu wanawake, hatujahesabu watoto. Unajua, inanikumbusha katika kitabu cha Mathayo 23 tukiambiwa kwamba ama nisome tu kwamba kisha Yesu akauambia umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, waalimu wa sheria na Mafarisayo wana mamlaka ya kufafanua sheria ya Musa. Kwa hiyo shikeni na kutekeleza chochote watakachowaambieni, lakini msiyaige matendo yao, maana hawatekelezi yale wanayoyahubiri. Hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani, lakini wao wenyewe hawataki kunyosha hata kidole wapate kuibeba. Wao hufanya matendo yao yote ili watu wawaone. Huvaa pete zenye maandishi ya sheria juu ya panda la uso na mikononi, na hupanua pindo za makuti yao. Hupenda nafasi za heshima katika karamu na viti vya heshima katika masinagogi. Hupenda kusalimiwa kwa heshima sokoni na kupendelea kuitwa na watu mwalimu. Lakini nyinyi msiitwe kamwe mwalimu. Anaambia watu, nyinyi msiitwe kamwe walimu, maana mwalimu wenu ni mmoja tu. Kuna watu huwa wamejiita spiritual teachers. Nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu yeyote baba hapa duniani. Of course haisemi tusimuite baba yetu, manake atakuwa anajicontradict, lakini hii ni kitu ambacho wengi wameanza kuitana spiritual father. Wala msimuite mtu yeyote baba hapa duniani, maana baba yenu ni mmoja tu aliye mbinguni.
Sasa Yesu amesema mambo haya, nyinyi mkiambiwa mtakange kusikia. Wala msimuite viongozi. Kuna watu wanajiita spiritual leaders, spiritual leaders. Wala msiitwe viongozi. You are not a spiritual leader, maana kiongozi wenu ni mmoja tu, Kristo. Aliye mkubwa miongoni mwenu ni lazima awe mtumishi wenu. Anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Wacha kujiona kuwa baba yangu wa kiroho, baba yangu ya kiroho. Ukijiweka kuwa baba yangu ya kiroho, unajiinua na unajaribu kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Wacha kujiona kuwa mwalimu wangu wa kiroho. Mwalimu wangu wa kiroho ni Yesu Kristo. Wacha kujikweza, utashushwa. Jishushe jameni, Mwenyezi Mungu akuweke katika position yako. So tusiwe watu ambao tunawawekea watu mizigo, tuna frustrate kazi ya Bwana, hatutaki kusupport kazi ya Bwana. Tunaona kazi ya Bwana ni kuwa tu pale ndani kanisani peke yake. Hapana, hata huku nje kazi inafanyika. Tu support watumishi wa Bwana. Na nikisema hivyo tena na kukumbusha, usione ni wale wenye collars, wale wenye kanzu, wale wenye titles, wale ambao wanaketi kule mbele. Huku nje kuna watu ambao wamempokea Kristo na Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yao. Wacha tuwasupport, tusiwapinge. Mafarisayo licha kuwa walikuwa na hudumu katika nyumba ya Bwana, walikuwa pia wana frustrate kazi ya Bwana. Kwa hivyo kama uko pale pia uko na hizo titles, pata position yako hapa, ndiyo hudumu, lakini usijione kuwa bora kushinda wale washirika ambao wanaingia. Usijione kuwa komanda, usijione kuwa jenerali, usijione kuwa kiongozi. Jione kuwa mtumishi kama hawa wengine. Manake kazi ya Mungu haijabanwa katika majengo. Hapana, kazi ya Mungu iko pia huku nje, na kuna watu ambao wanatembea na Kristo na wanafanya kazi ya Bwana. Amen. Mtu wa maana sio wewe mchungaji, mtu wa maana sio wewe askofu, mtu wa maana sio wewe reverend, mtu wa maana sio wewe prophet. Nimeona mpaka prophet wamejiinua juu, nimeona mpaka prophet wamejikweza juu mwanangu. Lakini nataka leo ukumbuke kwamba mtu wa maana ni Yesu Kristo. Yeye ndio spiritual father wetu, yeye ndio spiritual teacher wetu, yeye ndio spiritual leader wetu. Mtu wa maana ni Yesu Kristo. Sisi wengine wote, Roho wa Bwana anafanya kazi ndani yetu. Amen.